Kuna haja ya kundi la Sauti Sol kufikiria upya uamuzi wao wa baada ya kumaliza hatua hii ambayo inaendelea Marekani, Australia na Ulaya, wasivunjike kila mmoja akashika njia yake, kwa sababu wakiwa pamoja wana nguvu sana, na hii imethibitishwa katika tour yao ambayo kwa sasa inaendelea huko nchini Marekani, Sauti Sol Madaraka US Tour 2023. Tayari washafanya Atlanta, Dallas, Seattle, Los Angeles, na Ijumaa hii wamefanya Sold Out show nyingine New York City, ambapo imefanyika kule Irving Plaza. Hizi hapa ni video ambazo zinaonyesha show yao ya pili kutoka mwisho ambayo imefanyika New York na ni sold out kiukweli, na shangwe ambalo wamekuwa wakilipata katika tour hii ni amazing sana. Sauti Sol ni band, ni watu ambao wamezoea sana kufanya live band. Kwa hiyo naamini kwamba watu wengi sana wanaenjoy show yao kwa sababu unapata ile vibe ya bendi mwanzo mwisho. Hii imekuwa ni sold out show nyingine huko New York City na imebaki moja Jumapili hii huko Washington DC. Sasa Mtanzania Peter Ligate ambaye ni promoter amekuwa akipeleka wasanii mbalimbali nchini Marekani, ikiwemo Ali Kiba, tour yake ya mwisho hapa yeye ndo aliisimamia. Ameitaja hii tour ya Sauti Sol kwamba ni moja kati ya tour za Marekani zilizofanikiwa zaidi. Ameshare hii hapa picha na kuandika, "Folks, Sauti Sol tour has been the most successful US tour in recent memory, hands down." Na akawasifia hawa Madaraka Festival na jamaa anaitwa Okelo Javan na wengine wote ambao wamehusika katika kuiweka hii show ifanyike huko nchini Marekani. Kwa hiyo Ligate ambaye ni mzoefu sana wa hivi vitu amesema kwamba hiki sio kitu rahisi. Anasema, "I know how difficult tours can be. So when you see folks execute, we must recognize and support." Kwa hiyo anasema tour sio rahisi, ukiona mtu ameweza kufanya vizuri basi lazima utambue na umpe pongezi. Kwa hiyo pongezi sana kwa Sauti Sol kwa namna ambavyo wameendelea kuipa heshima Kenya katika tour ya nchini Marekani.